Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
Yes, Jay, mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Pole na msiba mzee.
Asante, shapoa.
Labda msiba wa Ephraim Kibonde umekukuta katika mazingira gani?
Kwa kweli msiba wa Ephraim Kibonde ni umekuwa msiba mwingine kutoka kabla ya msiba huu tulishakuwa na majonzi hivi karibuni tu hapo na hatujapoa vizuri, umetokea msiba huu. Kwa hiyo umenikuta kwenye mazingira bado na maumivu ya msiba uliopita, lakini all in all ni mipango ya Mungu.
Labda kwa wewe Ephraim Kibonde ulianza kujuana naye lini?
Nilianza kumjua muda kidogo kwa sababu ameanza kwenye tasnia ya habari, mimi namjua toka niko mdogo na naona kazi yake, naona jinsi ambavyo ana support, naona jinsi ambavyo anafanya kazi na nimekutana naye mara nyingi, japokuwa kama nilekeli waza hakuwa mtu ambaye niko naye karibu sana, ila kikweli nilikuwa naona hatua zake za kusupport vijana, kusupport tasnia ya music kwa ujumla, lakini pia alikuwa anaongea na sisi kiujumla, akitukuta labda sehemu, mfano akija THT anaongea na sisi kiujumla, bwana kazaneni, fanyeni hivi vizuri.
Mm. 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 Mm.
Ndio mazingira nilikuwa namkuta mara nyingi. Alafu pia nilikuwa nakutana naye redioni pia, kwa hivyo nasalimiana.
Mm.
Ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa nawaheshimu kwa sababu pia nimewakuta kwenye tasnia ya habari pia, lakini pia ni watu wanao support music. Unajua redio inabeba sana music, kwa hiyo yeye ni miongoni mwa watu ambao ukikaa kwenye jahazi unasikia anaweza kuongelea wimbo vizuri na burudani hivyo.
Ya, kitu gani ambacho unakikumbuka sana kutoka kwa marehemu Ephraim Kibonde?
Kitu ambacho nakumbuka ndo kama mara kwanza nilivyosema, sio mtu ambaye alikuwa rafiki yangu sana, ila nilikuwa nafurahi kuviona vituko vyake redioni, kuvisikia pia.
Mm.
Anapendaga kuimba lakini pia anapendaga kucheza, kwa hiyo kuna clip zake zinasambaa, unaona jinsi gani anacheza. Kwa hivyo ni miongoni mwa vitu ambavyo hatuwezi kuvisahau, lakini pia ni kama baba pia yule, kama brother pia kwa watu wengine.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa anawafundisha watu wengi sana maisha, na ukizingatia ameacha vijana wake wadogo kabisa ambao umri wetu sawa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi najifunza vitu vingi, na miongoni mwa vitu ambavyo siwezi kuvisahau ni ucheshi wake hata akiwa redioni.
Mm. Okay, pole sana. Labda neno moja kwa Watanzania.
Kiukweli tumrudie sana Mungu, lakini tuombe sana, tujifunze kusameana, lakini tujifunze kupendana pia, kwa sababu hii dunia si ya kwetu, tunaipita na tunaondoka.
Mm.
Leo tu juzi tu tumemzika mzee wetu, lakini leo tena tumepata msiba mwingine. Kwa hiyo kikubwa tu tuendelee kupendana, tupeane thamani tukiwa hai kuliko kupeana thamani tukiwa tumeshaondoka katika hii dunia. Kikubwa tu ni hicho, watu waendelee kupendana na kuheshimu katika kila namna ya ubinadamu, kila namna ya utu ya hivyo.
Asante sana.
Asante nawe pia.
Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.